Achana na huyu. Wewe anakuanga hivyo, anakuanga tu na mashida mingi.
Huyu nani huyu?
Unaenda wapi kwanza?
Kwa bedroom yangu.
Kufanya nini?
Ah, wewe shida Heshima unanitumia vibaya.
Nitakuweka. At least my baby has done.
Nini endelea hapa?
Sasa ona mwingine babe. Ona.
Nauliza nini inaendelea hapa? Sina wauliza.
Huyu nani? Huyu ni nani?
Si ndio ule bibi ya ndugu yangu nilikuwa nimekuambia. Amekalia bwanake vibaya sana.
Oh.
Amekalia wapi?
Okay, sawa. Na wewe ni nani?
Tumesema huyu ni nani?
Huyu si ni yule bibi ya ndugu yangu.
Hawa wenye wanatoshana hivi.
Okay, wewe ni nani?
Unawaunganisha na ni Unaniuliza kama nani?
Wewe ni nani?
Haya. Huyu ni nani?
Huyu si ni yule bibi ya ndugu yangu mwenye nilikuwa nimekuambia.
Ndio maana wako size moja.
Amekalia bwanake.
Na unasikia watu wafupi wanakuwa na hasira moja.
Short tempered.
Eh?
Wewe nikuuliza aje Linet? Nikuulize uko na audacity gani kukuja na
Kwanza unafaa kujua ya kwamba hufai kuuliza mgeni wangu swali before upitie kwangu.
Oh.
Sawa?
Oh.
Na wewe nishakwambia, acha kuniongelesha.
Linet, sijui sijui Linet na kifaranga yake hii. Wait for me, I'm coming for you.
Eh.
I'm coming.
Okay, Linet. Hii ni madharau gani unaleta kwa nyumba yangu?
Mimi sijakuletea madharau. Nilikuwa nimemleta introduction. Na ni kama mmemkataa.
Okay, sawa. Sawa. Okay, fanya hivi Linet, sitaki madharau na sitaki tukosane na wewe, sawa? Unaona venye mlijileta kwa nyumba yangu? Eh? Chukua nini hivyo hivyo mtoke. Sitaki madharau na sitaki tukosane.
Sasa hii ni nyumba yake ama ni ya landlord?
Hivyo hivyo venye mliingia, sitaki tukosane Linet na sitaki madharau yako.
Huyu naye ni nani?
Chukuaneni hivyo na mtoke muende tafadhali.
Hii nyumba ni yako ama ni ya landlord?
Heshima idumu. Heshima idumu, sawa?
Heshima ni estate. Wewe unatuambia nini kuhusu nyumba yake?
Okay, tokeni basi, tokeni, tokeni.
Toka. Nimewambia toka. Kasia hizi. Toka. Maumbwa. Nonsense.
Yaani baby, hii ni maisha gani hii tunaishi? Imagine nimekuja, yani hakuna peace inakuwa kwa hii nyumba. Tangu dada yako akuje kwa hii nyumba hakunanga amani. Yaani tangu tuhamie kwa hii nyumba, tumehamia tu hii nyumba hata siku ijaisha. Ndio hizi visirani zimenini, zimeshaanza.
Si you kicha.
Si ni dada yako, si umuongeleshe. Huyu ni dada yako, inafaa umuongeleshe.
Sasa baby nimemuongelesha mara ngapi hata? Si hata mwenyewe unaona
Basi fanya hivi basi, atoke kwa hii nyumba aende kwao, arudi nyumbani. Mimi nimechoka.
Tu ni maana nimechoka.
Unachoka aje na ni dada yako shwali?
Aleta wanaume kwa nyumba yangu.
Yaani mpaka kuna audacity ya kuleta wanaume kwa nyumba yangu. Sipumziki, sipumui juu ya dada yako. Hey, we angalia venye utafanya utoe huyo dada yako kwa hii nyumba.
Oh, we.
Nikwambie baby. Unaona hii maisha yenye tunaishi hainifurahishi kabisa.
Sio kutoto.
Si ni wewe ndio ulimleta kwa hii nyumba na sijui mbona ushughuliki kumrudisha. Yaani nimechoka leo kazi, hata kazi yenye nimefanyishwa leo. Hey. Alafu nakuja tena kwa nyumba napata tena kisirani. Yaani usista kwa hizi nipea amani kabisa kwa hii nyumba.
Pole mama.
Maisha hii.
Haya pole.
Wewe achana na mimi kwanza uniambie sister yako anatoka kwa hii nyumba.
Pole.
We beba. Acha nikwambie hiyo kazi venye leo nilikuwa, yaani leo nimechoka.
Leon. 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 Leon, Nakungoja hapa.
Sikia sasa dada yako.
Leon. Si ninakuita? Leon. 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 Si ninakuita?
Ona, fanya hivi. Hebu toka hapa enda umalizane na nani na sister yako.
Nani?
Enda.
Mimi siwezi.
Akitoka hapa uende. Mimi nimechoka, sitaki stress, sitaki drama, sitaki stress.
Babe umechoka, nadhani kwa time na wewe. Siachane wewe wasi.
Basi si uchukue huyu dada yako mpeleke huko.
Acha na yeye, wacha hata jiongeleshe.
Ona babe, fanya hivi. Toka uende umalizane na sister yako. Mkishamalizana, mimi sitaki kusikia makelele kwa hii nyumba.
Niende wapi?
Uende umalizane na sister yako.
Ah, babe unajua umechoka, umekuwa kazi umechoka, hujakuwa na time na mimi. So hii ni masaa ya kuwa na wewe. So hii mambo hii ujinga achana na hii bala.
Yes.
Morning.
Morning.
Umelala aje?
Nimelala poa. Ni maumivu tunasikia kama siko sawa, lakini lazima niwahi kazi.
Wewe hujachelewa?
Ah, nishachelewa. Ya leo umenitengenezea chai kama umekuwa late sana. Bwana, naongojea ofisini, nikiacha chai yako unakasirika.
Unajua nilipitiwa na kausingizi kidogo sasa. Nilichelewa kuamka.
Next time kufanya hivyo sitakunywa chai yako.
Guy, kwa nini sasa?
Kwa sababu wewe unanichelewesha kwa kazi, alafu nikose kunywa chai yako unaanza kukasirika.
Pole basi, next time nitaamka mapema. By the way, babe, kuna kitu nataka kukuuliza.
Okay, no problem.
Last week nilikwambia nafaa kwenda salon na hujanipa pesa hadi leo. Ona vile nywele zangu zinakaa.
Si naona tu ukiwa vizuri. Lakini hata hivyo si I think tuliongea nikakupatia kadi niko kwa bangu utoe pesa. Mbona kutoa pesa ya kusuka nywele?
Oh, guy. But na nilikuwa nimesahau.
Sasa unaona uishi kunilaumu na ni wewe mwenyewe mambo zako.
Pole babe, but si hata kuna vitu tu mingi huwa unitimizi.
Gani tena au ushaanza mambo yako sasa?
Nahitaji haki yangu ya ndoa. Kwani utanipa lini?
Akienda mama, si tutakuwa kana kila wakati.
Hai babe.
Unakuwa hata unaelewa kazi yangu inakuwa busy zaidi.
Nimekumiss mwenzio.
Hata mimi nimekumiss, lakini sasa nitafanyaje? Wakati mwingine natoka kazi nimechoka, hakuna vile naweza nikafanya.
Sasa ukianza kusikia story huku nje, hata mimi nakucheat, babe, unaweza fanya aje?
Soko nayo mwana sio.
Hapana, sina hayo mawazo, lakini sasa ninavumilia nashindwa.
Nafanya kazi kukutafutia baadaye, maisha yetu ya baadaye. Sasa unajua tukiweka hizi vitu mbele sana inakuja inasumbua. Maana yake sasa hebu nikuulize, saizi kama nimechelewa kazi, nimefanya hilo nataka, alafu nimekosa kazi, utakula nini kwa nyumba? Hiyo kazi ninafanya unapendeza hivi, unapendeza hivi.
Unafaa kuwa na time yangu na kuna time ya kazi.
Sasa mimi nakuwa na time yako kila wakati. Mbona siku ni time yako? Natoka kazi na kuja hapa kwa sababu yako, tunashinda.
Kukuja hapa si shida, nahitaji haki yangu.
Okay, hamna shida so. Leo nitajitahidi nifike mapema.
Leo.
Nitajitahidi sana nifike mapema kwa sababu kazi niko nayo si mingi. Sasa nataka tu niende nifanye haraka haraka then nikuje.
Okay, utanitimizia leo.
Nakuahidi. Yeah, nakuahidi leo.
Promise.
No promise. Kwani uniamini?
Kweli?
Yeah, nakuahidi leo.
Okay, basi nakungoja.
Yeah, ni ile tu niruhusu niende kazini alafu.
Lakini mbona sahii mapema?
Mapema gani? Nimeshachelewa. Nimeshachelewa kabisa. Kuna client alikuwa nipatana naye. Kwa hiyo itabidi nimeenda. Then
Hata hujamaliza kunywa chai babe.
ya si nimekunywa afadhali nimefurahia.
Ai. Kidogo.
Nipe hug basi. Hapana, nishakunywa.
Basi kunywa ya mwisho basi. Ya mwisho.
Unajua wewe mwanamke unapenda kunisumbua sana. Sasa umefurahi. Umefurahi. Basi
But next time jitahidi umalize.
Nitamaliza. Okay. Bye.
Takumiss.
Hata nimekumiss.
Bye.
Bye.
We, mama. Unasikia sasa hii?
Kabisa nasikia vibaya. Hey, hata sijasikia naona kama tena usiku.
We, sasa itabidi tu juu sasa hapa vile kuko.
Mambo iendi.
We, Angel. Sasa unajua mama yako ni mgonjwa. Unajua sasa ndio unaingia jikoni sasa. Utapika, si ndio?
Sawa.
Wewe babe, usijaribu hiyo tabia uko nayo. Mtu mdogo anaingia jikoni afanye nini?
Sikupika mama.
Ai wewe, hiyo ni kazi yako. Wewe acha hizo.
Sasa usipofundisha mtoto kupika mapema,
Nitamfundisha siku yake ikifika. Wewe ndio tu jikoni utupikie.
Mami anaishi ya bwana.
Na anti yako wapi?
Nani anti yako?
Eh?
Anti.
Wewe achana na yeye.
Achana anti yako wewe.
Anti yako achana na yeye.
Haya. Unamtaka?
Mm.
Eh.
Kwani mnacheka? Kwani anti analewa bado?
Haya.
Utamuona tu sijali.
Sasa achana na jao kulewa. Saa hii anasumbua zaidi. Yaani amekuwa tu mtu mwingine tofauti kabisa. Ndio maana nimeita babu yako akuje, itabidi amuongeleshe, maybe anaweza akabadilika.
Kwani babu anakuja? Are you serious?
Anakuja.
Wow.
Nimemuita anakuja. Najua ulikuwa umemumiss, si ndio?
Yes.
Anakuja kwa njiani tu, karibu kuingia.
Mami, kwani ulianza kuumwa lini?
Mimi nakwambia leo asubuhi. Sina amani.
Oh, pole.
Asante kama mama, nitakuwa tu sawa sawa.
Daddy, nimezoea kula chakula yako, wewe pika tu.
Lakini wewe na mamako najua mmenizoea sana.
Babe mwanapika.
Lakini anyway, lakini wapikie. Unajua mimi ndiye master chef.
Unapika nini kwanza?
Tulia.
Unapika nini?
Tulia, tulia tu niwapange, usikuwe na wasiwasi.
Okay, wewe tu tupikie juu we.
Babu.
Allah.
Afternoon.
Good afternoon.
Okay. Come and sit here.
Hey.
Hey.
Rosvin, home kukoje by the way?
Yes. Poa.
Unajua uliniambia unakuja, nimekusubiri, nimekusubiri, nimekusubiri hadi nilikuwa nimegive up.
Lakini si nilikuwa nimekwambia nakuja.
Unajua nyinyi watu wa home mnakuwa na shida moja tu. Wewe mnapenda kudanganya sana.
Hapana, si unajua tu mtu hawezi danganya, ni vile tu amekwambia atakuja, ni hivyo atakuja.
Na mama anaendelea nyumbani?
Mama anaendelea poa, alisema amewamiss.
Hata mimi mwenyewe nimemmiss vile na nilikuwa napanga kuja nyumbani lakini sasa shida ni kazi. Kazi imenishika vibaya sana. Na kuhusu shule, wewe uendi shule sasa kwani tunaona muda umekuja wakati wa shule.
Aki bro, shule si nilimaliza last year.
Ngoja kwanza, oh, so ni better ndiye anasoma so je, mimi nishazoea. Sasa unajua sasa shida yako wewe kamwili kako hapo ni kakubwa. Ndio maana unaona anachanganyikiwa. Alafu wewe napenda, unajua sasa unafanana vibaya.
Mnaendeleaje huko?
Kwa salama.
Sisi tunaendelea vizuri lakini we msichana wako hapa asikii vizuri vile. Lakini atakuwa sawa.
Alianza lini?
Nianza tu leo asubuhi hii lakini she'll be okay.
Na ameonana na daktari?
Ndio tunafikiria mambo, amesema acha tulie tulie kidogo aone vile ana feel tuweze kuona daktari.
Yaani mtu asikii vizuri, alafu nasema atulie tulie kidogo. Wewe ni daktari? Basi kwa sababu wewe si daktari, hata msichukue muda aende kwa hospitali.
Lakini baba, si tungoje tumalize shughuli nini imetuleta hapa kwanza ni kumpeleka hospitali. Wacha tumalize issue ambayo imemfanya nikakuita.
Okay, wacha tuachane na hiyo mambo ya hospitali. Wacha tuangalie ile imetuleta hapa kwanza. Linet mwenyewe ako wapi?
Ako kwa bedroom. Amenyitulia tuko zi. Ini Angel.
Hebu muite.
Endo ite auntie yako kwa ndani.
Sawa.
We, daddy. Sielewi Linet alibadilika aje, lakini we sijui kama ndio huyu mtoto tulilea kutoka wadogo huko ushago. Kulalala luto ovyo ovyo.
Dad,
Yes.
umekuja.
Though sasa uko home, saizi unashughulika na nini nyumbani?
Nyumbani niko tu nikusaidia tu mama one two. Ile sijapata kitu nafanya. Nikutulia tu na mama.
So kwa saizi unataka kufanya kazi gani ama unataka kurudi shule?
Unaona bro, hii time imebaki before niingie as in shule, ingekuwa best kama ningepata mahali nikae nikitafuta pesa zangu before niingie shule. Ndio mwezi wa 9 ikifika nikienda shule nitakuwa na kitu yangu mwenyewe.
Oh, that's a good idea. So, which means unataka kufanya job kwanza before mwezi wa 9. Okay, ni sawa. So unataka kufanya kazi gani?
Unaona bro, mimi najua kushuka.
At least ungenitafutia tu nafasi kwa saluni yoyote nikuwe nikisaidia.
Hiyo idea ni nzuri, lakini sasa kusuka nywele mimi sitaki ingie pale. Nilikuwa nataka ufanye kazi ambayo itakupatia hela kwa haraka haraka. Pia ndio mambo mengine pale nyumbani yasonge. Kwa sababu jua tu venye nyumbani kuna kaa hizi, mama ako peke yake, Benta ako shule. So nilikuwa nataka at least tumtafutie, kama utakaa huku, tumtafutie mtu wa kumsaidia pale kwa boma.
Sasa bro, ndio unasema saluni si poa. Wewe unaona ni nini naweza nipea kazi do haraka haraka?
Juu mimi naona pale kwa shule ulifanya vizuri. Pale kwa kampuni yangu unaweza kupatia nafasi kwanza ndio uweze kupata experience kutokana na ile kazi. Kwa hiyo ukitoka pale, kwa sababu najua ndio kazi ulisomea, sasa utapata experience. Kwa hiyo ukienda university, ukienda kusoma ama ukienda ile course unataka kufanya, itakuwa rahisi wewe ukifanya kazi kama ile itakupeleka, utakuwa tayari at least umesha gain kitu, umeelewa?
Okay bro, hiyo ni idea mzuri kama unaweza nipea opportunity kwa kampuni yako. Na by the way, in lako wapi?
Nilimwacha hapa nikienda kazini, so sijui alikoelekea. Hata ndio kumbe amekuja.
Babe.
Yes.
Kwani kuna ugeni? Sasa.
Ukoaje?
Poa.
Kwani ulikuwa umeelekea wapi?
Nilikuwa nimeenda salon but bahati mbaya nimepata watu kumejaa.
Wewe naye na salon moja. Huwezi badilisha salon hata siku moja wewe.
Huyu mama ananishukanga vizuri.
Okay, achana na hiyo sasa. So na sister yangu amefika. Nilikuwa nimekuelezea jana.
Olivia. Sasa nyumbani kukoje? Madha anaendelea aje?
Anaendelea poa.
Wa, karibu. Jisikie uko home. Yeah.
Sasa babe, nilikuwa nataka before arudi shule, nataka afanye kazi kwa ofisi yangu kwanza ndio nimpeleke university mwezi wa 9.
Shule na dada yangu?
Na si I thought tulikuwa tumeongea mambo na dada yako kitambo tukamaliza.
Hapana, na ulikataa kumpeleka shule?
Sijakataa kumpeleka shule. Babe, please. Mambo yenyewe tutaongelea bedroom.
How comes
Babe, sikiza. Tutamalizia bedroom, sawa? Sawa.
Babe.
Please. Kwa topic nyingine. Tumefunga. Olivia.
Yes, bro.
Baadaye. Sawa.